Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utachezeka katika dimba la CCM Kirumba Mwanza, na mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold, ambapo kwa upande mwingine mpaka sasa katika msimamo wa ligi kuu ya NBC klabu ya soka ya Yanga ndiyo vinara wakiwa wamecheza michezo 16, wameshinda michezo 13, wamedraw michezo mitatu, hawajapoteza mchezo hata mmoja. Na kwa upande mwingine wana alama 42 zinazowafanya kukamata nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Yanga Sports Club wanakwenda kukutana na timu ambayo kwa sasa imeimarika sana, Geita Gold. Katika msimamo wa ligi kuu wapo nafasi ya saba, wamecheza michezo 16, wameshinda michezo mitano, wamepoteza michezo mitano na kutoa sare michezo sita, wana alama 21. Kwa upande mwingine, kinachowapa kiburi kwa sasa Geita Gold ni ile safu ya ulinzi. Ukiangalia wachezaji ambao wapo katika ile back four ni wachezaji ambao wana uzoefu sana na ligi kuu Tanzania bara. Hapa tukienda kumwongelea Kevin Yondani, Juma Nyoso, Adeyum Saleh ambaye alishakupiga katika klabu ya soka Yanga, bila kumsahau David Kameta Duchu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana. Sasa kwa upande mwingine, siku ya leo tumeweza kupokea taarifa mbaya kuhusiana na kikosi cha timu ya soka ya Yanga kuwakosa wachezaji 8 tegemeo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Na ukiangalia hili ni pigo zito, kwa mara ya kwanza Yanga wanakwenda kuwakosa takribani wachezaji muhimu wanne wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Tukienda kuangalia, ifahamike wachezaji ambao ni majeruhi ama wameweza kupata majeraha na wameweza kuachwa jijini Dar es Salaam. Mchezaji wa kwanza ni Khalid Aucho. Khalid Aucho hakika watu wengi tunamfahamu, ni kiungo mchezeshaji ambaye anaweka utulivu mkubwa katika safu ya kiungo Yanga. Atakwenda kukosekana katika mchezo wa Yanga dhidi ya Geita Gold. Mchezaji wa pili ni Jumaa Shabani. Jumaa Shabani naye pia ameweza kuachwa Dar es Salaam. Hii ni kutokana na kupata majeraha alipokuwa katika mazoezi na kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Hakika Jumaa Shabani watu wengi bala lake tunalijua. Mchezaji mwingine ni Sadio Ntibazonkiza. Sadio Ntibazonkiza amekuwa muhimili mkubwa kwa sasa kwa Yanga kupata matokeo. Ukiangalia hata katika takriban mechi tatu za mwisho, Sadio Ntibazonkiza anashinda, ana assist, naye pia ameweza kupata majeraha, ameshindwa kusafiri na kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Mchezaji wa nne ambaye atakwenda kukosekana ni winga machachari Chico Ushindi. Yeye ifahamike aliweza kusafiri na kikosi cha timu ya soka Yanga, lakini amepatwa na majeraha akiwa mazoezini, hali iliyomfanya apelekwe hospitalini kwa ajili ya vipimo zaidi. Kwa hiyo Chico Ushindi ni mchezaji wa nne ambaye atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold. Mchezaji wa tano ambaye atakwenda kukosekana ni Crispin Ngushi. Crispin Ngushi naye pia anauguza majeraha yake, yuko Dar es Salaam. Na mchezaji wa sita ambaye atakwenda kukosekana, ambapo taarifa yake imeweza kutolewa kupitia ukurasa wa Instagram wa Yanga Sports Club, ni kuhusiana na Jesus Ducapel Moloko, winga machachari. Ifahamike amefanyiwa upasuaji wa goti na huenda mchezaji huyo akakaa kwa takribani wiki kadhaa nje. Kwa hiyo kwa maana nyingine mchezaji anaofahamika jina Jesus Ducapel Moloko naye atakwenda kukosekana. Lakini ukiachana na mchezaji huyu Jesus Ducapel Moloko, wachezaji ambao wana majeruhi lakini bado hawajakuwa katika ile fitness nzuri ya kuweza kucheza michezo ni mchezaji wa kwanza ni David Bryson, ambapo mchezaji huyu yuko chini ya uangalizi wa madaktari maalum. Mchezaji mwingine ni Yacouba Songne, mchezaji mwingine ni Abdallah Shaibu Ninja, pia walipata na majeraha, kwa sasa wako chini ya uangalizi maalum. Lakini bila kumsahau bwana mdogo Kibwana Shomari, naye pia huenda akaenda kukosekana katika mchezo wa Yanga dhidi ya Geita Gold. Hakika Yanga imekumbwa na msululu wa wachezaji ambao wana majeraha, kwa sababu ukiangalia ni wachezaji wengi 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 wa kikosi cha kwanza ambao watakwenda kukosekana katika kikosi cha Yanga, tukianzia mchezaji Kibwana Shomari, Crispin Ngushi, Chico Ushindi, Jesus Ducapel Moloko, mchezaji anayofahamika kwa jina la Kuba Sonye, mchezaji anayofahamika kwa jina la Abdullah Shaibu Ninja, mchezaji mwingine ni David Bryson, bila kumsahau mchezaji Khalid Aucho, Juma Shabani na Saido Ntibazonkiza. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu mgumu wa raundi ya pili wa Yanga Sports Club dhidi ya Geita Gold. Kama ni mdau wa soka, hebu dondosha maoni yako kwa Yanga kuwakosa wachezaji wake tegemeo kama Juma Shabani, mchezaji kama Khalid Aucho, Saido Ntibazonkiza. Je, itapelekea Yanga kupata matokeo mabovu ama ndio italeta chachu kwa wachezaji wengine kupewa nafasi na kuonyesha viwango? Nenda na comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.